Uhali gani ndugu yangu mpendwa? Awali ya yote na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na kukaribisha tena katika darasa la nyaraka za Mtume Paulo kwa Wakorintho. Bado tungali katika Wakorintho wa kwanza na hususani tupo katika sura ya 5. Katika sura hii ya 5, mada kuu inayojadiliwa ni uasherati au zinaa. Katika sehemu ya kwanza ya mfululizo wa video hizi tuliangalia aya ya kwanza mpaka ya 5 ambako Mtume Paulo anaeleza kuhusu mtu mmoja miongoni mwa washirika wa kusanyiko hili aliyekuwa akijishirikisha na uasherati pamoja na mke wa baba yake, lakini bila kuchukuliwa hatua yoyote na kusanyiko hili. Katika sehemu hiyo tuliona kwamba Mtume Paulo anawaagiza Wakorintho hawa waweze kumwondoa mtu huyo asiwepo miongoni mwao. Katika sehemu ya pili tuliangalia kutoka mstari wa 6 mpaka mstari wa 8 wa sura hii ya 5. Katika sehemu hii Mtume Paulo alionyesha ukubwa wa tatizo hilo na athari zinazoweza kujitokeza ikiwa wataendelea kuachana na mtu huyo abaki katika kanisa. Amefananisha na chachu pale. Anasema chachu kidogo huweza kulichachua donge zima, kwa maana dhambi hiyo moja tu inaweza kuiharibu au kuharibu kanisa zima. Hivyo akaendelea kuwasisitiza kwamba yawafaa wamuondoe mtu huyo. Leo tutasoma na kujadili kuanzia aya ya 9 mpaka aya ya 13 ya sehemu ya mwisho kabisa ya kitabu hiki cha Wakorintho wa kwanza sura ya 5. Tusome mstari wa 9. Anasema, naliwaandikia katika waraka wangu kwamba msichangamane na wazinzi. Naliwaandikia katika waraka wangu, Mtume Paulo anasema. Aya hii ya 9 ni moja kati ya aya zinazoleta utata miongoni mwa wanazuoni. Baadhi ya wakosoaji huenda mbali na kusema kwamba Biblia tulionayo haijakamilika kwa sababu kuna baadhi ya vitabu ama nyaraka zilizotakiwa kuwamo katika Biblia lakini hazipo. Unafahamu hilo linapotokea maana yake ni nini hasa? Maana yake kama Biblia tulionayo haijakamilika, basi maana yake hatuna ujumbe wote ambao Mungu alikusudia tuwe nao. Na ikiwa ni hivyo, basi Biblia tulionayo si kitabu cha kutegemeka. Kwa hiyo mambo mengi yanaweza kuibuka kutokea hapo. Lakini je, wazo hilo ni kweli? La hasha, halina ukweli wowote. Ni kweli kwamba Mtume Paulo kabla ya waraka huu wa kwanza kwa Wakorintho aliwaandikia barua nyingine. Hatujui aliwaandikia barua ngapi hasa, lakini angalau anatufahamisha ya kwamba kuna waraka aliokwisha kuwaandikia. Moja ya eneo lingine ambalo wakosoaji wangependa kusema kwamba Biblia tulionayo haijakamilika ni katika Wakolosai sura ya 4 mstari wa 16. Katika Wakolosai sura ya 4 mstari wa 16, Mtume Paulo anawaambia Wakolosai hawa ya kwamba waraka aliowaandikia wakishamaliza kuusoma waupeleke kwa kanisa la Laodikia, kisha na waraka uliokuwa kwa Walaodikia wauchukue wao waweze kusoma. Waraka huo vile vile haupo na hatujui uko wapi, lakini kimsingi haupo. Andiko hili na maandiko hayo mengine ni moja kati ya mambo ambayo wakosoaji wangeyatumia kuweza kusema kuwa Biblia tulionayo haijakamilika. Lakini jambo hili haliwezi kutosha kuleta madai ya msingi ya kwamba Biblia tulionayo ina mapungufu. Kwa mfano, katika Yohana sura ya 21 aya ya 25, Mtume Yohana anaandika akisema kuna mambo mengine ambayo Yesu alikuwa ameyafanya ambayo hakuyaandika, na kama angeandika basi hata ulimwengu usingeweza kutosha kwa wingi wa vitabu ambavyo vingekuwako. Lakini swali la msingi la kujiuliza hapo, kwa sababu tu kuna mambo mengine ambayo Kristo aliyafanya hayakuyaandika, je, hilo linamaanisha kwamba waraka ule wa Yohana haukukamilika? Bila shaka hapana. Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 35, Mtume Paulo anamnukuu Kristo kwa kusema kwamba Bwana alisema kwamba ni heri kutoa kuliko kupokea. Maneno hayo, ndugu yangu mpendwa, hatuyapati sehemu yoyote katika vitabu vya Injili. Sasa, kwa kuwa hatuyapati sehemu yoyote katika vitabu vya Injili, hiyo inamaanisha kwamba Injili ama vitabu vinne vya Injili havijakamilika, hatuwezi kuvitegemea? La hasha, hiyo siyo maana yake hata kidogo. Kuna mambo mengi ambayo Kristo aliyafanya ambayo hayakuandikwa. Kuna maneno mengi ambayo Kristo aliyazungumza ambayo hayakuandikwa. Vile vile mitume, kuna mambo mengi walioyazungumza kwa wakati huo hayakuandikwa. Kuna nyaraka nyingine ambazo waliziandika mitume ambazo hazikuhifadhiwa, hazipo katika Biblia yetu. Kwa sababu tu hazikuhifadhiwa, haina maana ya kwamba Biblia tulionayo basi haijakamilika. Kumbuka, maneno ambayo Kristo aliyasema na mambo aliyoyatenda yote yalikuwa na nguvu za Mungu, yalikuwa na uvuvio wa Mungu, lakini hayakuandikwa. Hii maana yake nini? Hii maana yake ni kwamba kile Mungu alichotupatia ndicho pekee alichohitaji kutupatia. Ikiwa Biblia tulionayo ina uwezo wa kutufikisha mbinguni, ina uwezo wa kutuonesha njia, basi bila shaka ndiyo ambayo Mungu alihitaji tuweze kuwa nayo. Kwa hiyo kwa kuto kuwepo kwa waraka huu haimaanishi ya kwamba Biblia tulionayo haijakamilika, isipokuwa ni moja kati ya mambo ambayo Mungu hakuona sababu ya kuyahifadhi ili tuweze kuwa nayo katika siku zetu za leo. Kwa hiyo hii siyo hoja yenye mashiko kimsingi, na hatuwezi kutumia sura ya 5 ya Wakorintho wa kwanza aya ya 9 kuthibitisha kwamba Biblia tulionayo haijakamilika. Hii siyo kweli hata kidogo. Aya hiyo ya 9 anasema, naliwaandikia katika waraka wangu kwamba msichangamane na wazinzi. Mtume alikwisha kuwaelekeza mapema kabisa namna wanavyotakiwa kukabiliana na watu wazinzi. Lakini ni wazinzi wa wapi hasa? Hii ni hoja ambayo bila shaka haikuwa imeeleweka vizuri kwa Wakorintho hawa. Walizani ya kwamba labda mtume anazungumzia kila mzinzi katika ulimwengu. Aya ya 10 anafafanua ya kwamba hakuwa amemaanisha hivyo. Anasema, sisemi msichangamane kabisa na wazinzi wa dunia hii. Hiyo haikuwa maana yake. Au na wenye kutamani, au na wanyang'anyi, au na wenye kuabudu sanamu. Maana hapo ingewalazimu kutoka katika dunia. Ingekuwa ni lazima waondoke katika dunia kama ingekuwa kile alichokimaanisha kuwa ni wasichangamane na wazinzi wote kabisa. Lakini hii haikuwa maana yake, kwa sababu Wakristo na kanisa ni lazima wawepo duniani ili waweze kuangaza nuru ya Kristo katika ulimwengu. Basi ni lazima wakati fulani watakuwa pamoja na wazinzi wa dunia, watakuwa na wanyang'anyi, waabudu sanamu na wengine wengi. Kwa hiyo hakumaanisha kwamba waende kwenye kisiwa au hakumaanisha kwamba watoke katika ulimwengu huu. Hilo haliwezekani. Lutu alikuwa katikati ya watenda maovu katika miji ya Sodoma na Gomora, lakini aliweza kuyashinda maovu yale. Hivyo Mtume Paulo anawasihi watu hawa, anawafafanulia ya kwamba alipowaandikia wasichangamane na wazinzi, hakuwa amemaanisha kwamba waondokane katika ulimwengu huu. Wazinzi aliyowamaanisha hapo sio wazinzi wanaopatikana katika ulimwengu huu. Ni wazinzi gani? Anaendelea kusema katika aya ya 11. Anasema, lakini mambo yalivyo, naliwaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu. Wazinzi aliyokuwa anamaanisha pale ni watu waitwao ndugu au mtu aitwaye ndugu. Mtu aitwaye ndugu ni Mkristo. Huu sio undugu wa kimwili, ni undugu wa kiroho ndio anaozungumzia hapa. Undugu katika imani ndiyo anaozungumzia hapa. Kwa hiyo aliposema msichangamane na wazinzi, alimaanisha msichangamane na mtu aitwaye ndugu. Maana mzinzi huyu aitwaye ndugu aliye Mkristo. Anasema ikiwa ni mzinzi, sio tu kwamba huyu mtu aliye ndugu akiwa tu ni mzinzi peke yake, lakini anaendelea kwa kuweka orodha ya mtu gani ambaye hapaswi kuchangamana na Wakristo. Anasema lakini mambo yalivyo, Naliwaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu, ikiwa ni mzinzi au mwenye kutamani au mwenye kuabudu sanamu au mtukanaji au mlevi au mnyang'anyi. Mtu wa namna hii msikubali hata kula naye. Sio mzinzi peke yake, anasema hata na makundi mengine. Kila mtenda dhambi hapaswi kuchangamana na Wakristo, hamtakiwi kuchangamana naye katika kanisa la Bwana. Mtu huyu hata akiwa mwabudu sanamu, msichangamane naye. Kwa wakati wao ilikuwa ni jambo la kawaida kwa mtu kuabudu sanamu. Lakini anasema hata ikiwa mtukanaji, mtu mwenye kutoa maneno yasiyofaa katika kinywa chake, mtu wa namna hii hatakiwi kuwa naye. Akiwa mlevi, haitakiwi kuwa naye. Akiwa mnyang'anyi, haitakiwi kuwa naye. Moja ya makosa makubwa katika kanisa la Bwana leo hii ambayo tumekuwa tukiyafanya kama sio wote, lakini mengi ya makusanyiko ya Bwana leo hii wamekuwa wakiwaona watu wa namna hii na wamekuwa wakibainika na watu wengi, lakini wameshindwa kuchukua hatua sawasawa na kusanyiko hili la Korintho, kwa sababu tu wanataka mpaka washuhudie kwa macho yao wao wenyewe ama wasikie kwa masikio yao wao wenyewe. Lakini Wakorintho hii wa kwanza sura ya 5, hususani katika aya ya kwanza, Mtume Paulo anatuonesha ya kwamba hakuwa ameshuhudia yeye mwenyewe, bali alitaarifiwa tu. Lakini pamoja na hayo, bado aliweza kuendelea kuchukua hatua na kuwafundisha watu hawa kwamba wamtoe mtu huyo. Sio lazima uwe umeshuhudia mwenyewe, sio lazima uwe umesikia mwenyewe ili uweze kuhukumu mtu huyo. Hata kama watu wamezungumza juu yake, hususani kama ni mtu zaidi ya mmoja, wakazungumza jambo moja dhidi ya mtu mmoja, unahitaji ushahidi gani mwingine? Tuliona ya kwamba Mtume Paulo alimwelekeza Timoteo katika waraka wake wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 19, anamwambia usikubali shitaka kutoka kwa mtu mmoja peke yake, bali ikiwa kuna mashahidi wawili au watatu, basi unaweza kuchukua hatua dhidi ya mchungaji yule aliyetenda makosa yale. Yesu vile vile katika Mathayo sura ya 18 anasema kanisa linaweza kuchukua hatua ya kumwadhibu mtu aliyekosa ikiwa kuna ushahidi zaidi ya mtu mmoja. Kanisa, ikiwa kuna ushahidi ya watu zaidi ya mmoja, sio lazima ninyi kama viongozi mwe mmeshuhudia, sio lazima mwe mmesikia kwa masikio yenu wenyewe, lakini ikiwa chanzo hicho ni cha kuaminika, basi ni lazima lichukue hatua ya kumuonya ndugu huyu, na kama hatosikia basi inabidi atengwe kama Mtume Paulo anavyoagiza katika waraka huu. Kanisa lisilochukua hatua dhidi ya watenda dhambi ni kanisa ovu, kwa maana linashiriki pia makosa ya mtu yule, sawasawa na kusanyiko hili la Korintho. Kwa nini hasa kanisa lisiweze kuchukua hatua ya kinidhamu namna hii? Bila shaka moja ya sababu ni majivuno, sawasawa na kile kilichokuwa kikitokea katika kanisa hili la Korintho. Hivyo anawaambia katika mambo yalivyo na aliwaandikia, ingawa waraka huo hatuna leo hii, lakini angalau tunajua nini ambacho alikiandika hususani kuhusiana na tatizo hili la zinaa. Anasema aliwaandikia ya kwamba wasichangamane na mtu huyo. Hivyo ndivyo alivyowaandikia. Lakini anasema katika mstari wa 12, anasema maana yanihusu nini kuhukumu wale walio nje? Hiyo haikuwa kazi ya kanisa kuweza kuwahukumu watu wa nje. Anasema ninyi hamuwahukumu hao walio ndani. Wajibu wa kanisa ni kushughulika na matatizo yaliyo ndani na siyo yaliyo nje. Watu walio nje Mungu mwenyewe ndio atashughulika nao. Mstari wa 13 anasema, lakini hao walio nje Mungu atawahukumu. Ninyi muondoeni yule ambaye miongoni, anasema ninyi muondoeni yule mbaya miongoni mwenu. Huo ndio mpaka wa kanisa. Hatuna ruhusa ya kuwahukumu watu walio nje, isipokuwa tuna ruhusa ya kuwahukumu watu walio ndani, na ni kwa kumtenga na sio vinginevyo. Hiki ndicho anachokizungumza katika Wakorintho wa kwanza sura hii ya 5, na hapa anahitimisha kwa namna hii akisema muondoweni mtu aliye mbaya ndani ya kanisa, asije akaliathiri kanisa, ili kanisa libaki kuendelea kuwa salama.